Wakasome Ubaruku kweli? Wakasome Madibira kweli? Wakasome Dodoma kweli? Kwa sababu ninyi mnacheza na CCM. CCM kofia zao hapa zina jembe na nyundo kichwani ukizitizama,
Wanatubonda baba.
Yaani ina jembe na nyundo, kwamba nyundo imeshakupiga umechakaa brother, afu jembe inakuzika kabisa. Yaani sisi ambao tuko na jeshi Mbeya pale Field Force, familia zao zinaipigia Chadema, polisi wanatupigia kura sisi Chadema, ndiko silaha zinakotoka na renji wanapiga pale, milio kila siku tunasikia, lakini masera wameamua kuikataa CCM. Ninyi huku wanasema barozi ilinde CCM, mwenyekiti wa kijiji ilinde CCM. Una bunduki wala gobole, una kanda mbili zimekatwa mbele kama samaki, Utafikiri umetoka guest, ndio unafika hapa unasema na mwaga sasa.
Waambie baba.
Wakileta hela wakina Bahati kureni na timu zao, lakini moyoni pelekeni mapinduzi na mabadiliko kwa wananchi wetu. Mungu atawapunguzia dhambi nyie watu wazima. Moja ya dhambi atakao kuuliza, sema chama kile kilikaa muda mrefu sana, lakini maendeleo hayakuwepo. Hamkuteseka ninyi mnaojua kutambuka au kunywa pombe. Huyu mtoto hajui bia, hajui nini, lakini haitakiwa akute hapa kuna barabara, na ninyi mngeanza mifereji ya maana wangewawekea hapa kama mngejua kupinga. Sasa mkisema ndio ndio, wanasema yani ninyi ni sawa na shamba la miwa umejenga karibu na shule ya msingi, kila mmoja anajivunjia tu, hayana utaratibu. Miwa ya kwa bibi hayana utaratibu. Bibi we reka reka, we ni kuvunja tu, hata kurudi usiku. Ni kwa sababu mmekuwa wepesi sana, lakini mngeuma nyasi kwamba lazima tuwatoe hawa jamaa, wangeanza kuwathamini. Wanasema barabara iende, sijui makaravati, sijui sekondari, sijui zahanati, hospitali za maana. Sielewi mkiuma hapo wanakimbilia Chimala, kilomita kibao zile, ukaitafuta Igurusi, utafute hapo Mswiswi, Bokaru, Katere, maana kuna mambo fulani yanakuja ghafla. Afya zenyewe hizi za zamani, au sio bwana? Nikushukuru Mheshimiwa Rais, juzi umeleta huduma kwa wote kwa wananchi katika uwanja wa Ruanda Nzovu Mbeya. Tunataka uendelee na zoezi hilo. Kuna watu hawana uwezo wa kulipia gharama za madawa na matibabu katika hospitali za rufaa na mikoa. Pelekeni huduma mobile treatment kama ulivyofanya, waletee na huku Mahongore, waende pale uwanjani, madaktari bingwa wawapime watu maradhi aina yote na wawapatie dawa kama ulivyofanya mjini. Sio mjini peke yao wanaoumwa, hata huku vijijini tulikokuja kufanya mikutano, watu afya zao ni muhimu. Huwezi kulima, huwezi kusomesha, huwezi kulea familia kama afya ni ya mgogoro. Kwa hiyo zile huduma za kiserikali mobile treatment zilete zikae pale uwanjani kwa siku 14, watu wakapime afya zao za kila design na wapewe madawa bure na ushauri wa vyakula ili makamanda waweze kuzalisha. People! Ndio maana hapa mmejenga nyumba za kama dharura, mabanda ya dharura, sio nyumba za muda mrefu za kuishi. Ukatoe katoto Masaki kamjomba kanakuja kwa babu, kanapita mtaani kanakuta madimbwi, anasema siku mbili nirudishe Dar es Salaam kwetu. Ni kwa sababu kila mmoja anaishi kivyake na uoga wake. Ndugu zangu Wanyakyusa, mmetoka huko Kiwira, Tukuyu, Nkaja, mumwiseni uboga wenu wajanja wajanja ambao hamkuwahi kutawaliwa. Mimi nilisababisha noma ubunge wangu bakomene siku 9 Wanyakyusa bakomene siboga fijo rewa arwiru kuite juu ya ubunge wangu mimi. Haiwezekani. Tunahubiri habari ya Chama cha Mapinduzi, watu wengine hawana habari kabisa. Mnahongwa vitisheti na pombe. Mkeo mashallah mbusango muno bandu kuli tupunge kidogo mashallah nyuma lingu kikuru kukinda kutumundu kukinda, lakini nyuma ya bodi ya mkeo lilipo picha ya Kikwete au Magufuli kuseka pa bodi jankasi kukwigirayo na umependa sana. Yaani ukana ubufi. Upo tunasema amependeza. Yaani picha ya mke mume mwenzio inapendeza kwenye bodi ya mkeo unasema.
Imependeza sana mke wangu, huwe kutoliwa kumfui kumkazi. Jioni ya leo tutaacha upako hapa. Uwe umeelewa hujaelewa ni wewe, lakini utafakari sana. Tunapiga kura za kihuni, tunapiga kura za pombe. Nikikuuliza hela aliyoleta Bahati Ndingo hapa wakati uchaguzi, bado na kura mpaka leo? Hivi bado mnalewa mpaka leo? Mnawatesa watoto ambao hawapigi kura, wanatakiwa wasome nasare nzuri. Hivi nyie rami wakiweka huku mpaka chini hapo Ruiwa Ruiwa huko inabanduka? Nyie kwenu inabanduka? Kwa nini mnaichagua CCM kila miaka lakini maendeleo lami hawawaletei? Kwa sababu kama alivyosema kijana wangu, mkeo humuongi, nyie ni masulia bapa rubafu wala mlalamiki. Mtoto mbishi ndio anayeletewa, hatu ndindwana naye kulingia siku mbili tatu, mwanamke naye kulingia ndio tunayemhonga pakubwa. Inathibitishwa raki na kuendelea juu. Piga kwa kutagabuka ruru wewe hapo mbili basi mkwanganira kirao. Mbishie, komaa naye huyu mwanaume kama anakupenda taleta tu. Haleluya. Usiwe mwepesi. Nyie wakisema CCM Kirundi pamwanya kirende kerebuka, mnaanza kucheza kama walevi watupu hapa. Kesho mnalipa kura, watawaletea chochote? Bikutia huyu mkeo na muhonga siku ndeke ntoa matumizi. Madness. Ndio maana Kilimanjaro kila mmoja dini ni Chadema, lakini hakuna mkoa wenye maendeleo na msafi kama Kilimanjaro. Rami mpaka vioni. Na Kilimanjaro ni mfinyanzi. Kilimanjaro alitangulia kufikiri kwa sababu anachanganyikana na wazungu wanaokuja kushangaa mlima Kilimanjaro. Umu tusi anatupa thamani lino, wameanza kuwafukuza fukuza, mwisho atasema sasa muhesabu sensa. Mnafukuzwa kama Wapalestina kwenye nchi yao ya Gaza, papo mlivoga. Sasa nyie wajanja kuwazidi Tunduma waliochagua Chadema kwa mwaka joka na Silinde sauti ya simu. Mpakwindie pa Mwanjelwa mnapokuja kununua mitumba hapa popa Tunduma hapa wanapotia mfukoni finga kwa wajanja wamechagua Chadema. Umo mwe na maharafi joko misia njumu. Sasa unakuwa huna akili ya kuwaza, hata kutizamia huwezi. Pope darasani ukikaa ukiona huna akili ya kumuelewa mwalimu, akili nyingine lazima ikujue, ujue kutizamia basi. Ufane kudondosha peni, umechukua maswali matatu umeyapanga. Wale wa kutizamia kufaulu, wewe angalia kufaulu, usiangalie nani ulifanyaje mtihani. Faulu. Chagueni Chadema, watawaelewa CCM kwamba kule wajanja, ngoja tupeleke rami, tuwashawishi na rami, tuwashawishi na barabara, tuwashawishi na sekondari, tuwashawishi na kila kitu. Watu wanakuja hapa kufanya kazi wa makabila mengine, kakiwa kabinti kazuri zuri kidogo, mtendaji hapo hapo, mwalimu hapo hapo, mwenyekiti hapo hapo, diwani hapo hapo, kwa sababu ni wachache, miundombinu hamna, hawezi kukaa huku. Mabanda mafupi, joto hapa hapo, alefu mkukunyi irata, eti ndio maisha ya kila siku. Sasa tunawaambia sisi tunafanya ibada mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwani mimi mkipata uhuru hamwezi kunipa hata kiwanja kakujenga, lakini mimi nitaona neema kama ndugu zangu. Ndugu zangu wa damu ni wengi sana hapa. Mimi baba yangu alioa Igarako, sasa nikwambie brother, yaani baba yangu mimi mke wake wa kwanza alioa hapa. Mimi ni nyumbani, kuna kitovu changu hapa. Baba alipenda hapa, ndio alioa mke wa kwanza hapa ujana wake. Nikimtaja jina wapo watakaomjua hapa. Lakini tangu dingi yangu miaka ile anakuja kumtafuta mama kupiga piga swaga, wakati ule simu hamna, bisane Kirundi Ngrondo Nkikulu, bado barabara ziko vile vile. Alafu mnasema CCM nambari 1, nambari 1 kwa lipi? Umerogwa na nani? Ajira hamna.
Wanaume wote huku Kapunga, tulikuwa tunafanya kazi Kapunga, kuna mashamba makubwa, mitrekta ya Nyerere imejaa. Leo wote hatupo, wanataka kuzipa swara maeneo, mkaishi wapi? Mungu alitengeneza kila eneo akaweka kitu cha kukufanya binadamu uishi. Chunya aliweka dhahabu, ndio maana kuna wachimbaji na tumbaku. Kyela aliweka mpunga na ziwa, bado waliyembasa na mpunga, ndio maana watu wako pale. Mbarali aliweka mpunga na swara pembeni, mpate kitoweo kwa utaratibu. Tukuyu akaweka migomba ni ndizi amasimbi, akasema naye mkae hapa. Tunduma akaweka mpaka ili watu wachenji hela wapate kuishi. Uarabuni aliwaweka Waarabu wakae wawe na mafuta. Mungu hakuwaweka ninyi watu wa Igalako kwa bahati mbaya. Shida yenu ni uoga. Kuna mambo mawili tu, unaweza kuishi duniani na mbinguni. Duniani ni Marekani. Mimi namshangaa Ribe atoke Marekani awe na upendo na ninyi, alafu watu mna mbwera mbwera. Kwanza bahati ndingu na bahati sana. Shukuru Chadema tulizira uchaguzi. Sipati picha tungeangusha bogi hapa, chopa linatua Tundu Lissu anakuja hapa, Mbowe anakuja hapa, akina Lema, akina Sugu, akina Mzee. Mzee pako ndani ya nyumba, haki ya nane, haki ya nane, ungepata kura za kwako tu na familia yako. Sipati picha, shukuru tulizira, chama la nguvu hili, acha mchezo. Sisi sio TLP wala sijui vyama hivi vya kwenye flash vya kutupeleka kwenye navyo kwenye wallet. Hili ni chama dude kubwa. Tukiamua tunazira kwa sababu tuna uhakika tukifungulia tunafungulia koki kweli kweli. Na safari mwafwa tunaleta kishindo cha wakoma. Hatuachi kijiji kwa kitongoji, tunazane na nyie saa 4 CCM, saa 8 Mkoleba, ndio mtaijua Chadema manake nini. Kama mlifikiri uchaguzi huu wa kina Pati mtatangaza tena kimagumashi, ni kwa sababu mwenda zake alituma jeshi. Safari hii tunaingia miguu yote. Ninaonea huruma, msiwakopeshe tena, wanaenda kutokuwa, wanaenda kuwa raia. Safari hii tunaingia, hatuachi mjumbe yoyote, kijiji, kitongoji, tunapachika majembe ya Chadema, alafu anga tunachafua kwa chopa kuambia kwamba Chadema tumekuja, akianana ama zenu ama zetu, ndio utaijua kwa nini umetema Big G ukaomba waonje karanga. Hawa hapa walihitajika elimu tu, sio kwamba mafara. Hawa hapa mimi nawajua. Alikuwepo jamaa mmoja tunamuita Maongore yule brother, sio ana kenta sasa. Alikuwa kiongozi hapa. Maongore brother, niite wakati wowote hata kama mvua inanyesha. Mimi hapa nimesema Dingi ndo alianzisha kijiwe zamani, wakati huu nyumba zote hazipo, vilikuwa vijiji. Kwa nini mimi nikatae? Mimi ni nani brother? Kama Dingi alipogundua alisoma ramani ya kuja huku, alafu mimi niseme ukungu ukungu, haiwezekani. Maongore wewe niite, naleta timu safari tutaleta kosa wa mama wa Lembo, make wote wako Chadema. Wale Soboto tunatia timu kwa namna hii, wako wengi, sitaki kuchambua, lakini Mungu awabariki. Sisi kazi yetu tunataka mkae kwenye mstari. Na leo Masera sajirini kidigitali, Chadema inaondoka na mwendo wa kidigitali. Ukisajiliwa hapa, Libe liko Texas Marekani, atakusoma jioni, Mbowe atakutizama, na unakuwa kwenye familia. Akikuchokoza mtendaji, piga simu tuje sisi. Aisee mtendaji, mimi mtendaji sio saizi yangu, wala hawezi kunizuia wala kuniulizia. Wao ndo wanataka urafiki kwa mzee wa upako. Kwa nini viwa vidogo sana hivi vijiji? Mimi nampigia Homera mkuu wa mkoa kwamba kuna mtendaji kazingua, yeye anashusha maelekezo. Hakuna raha kama unajitambua brother. Yaani mtendaji analeta michango nyumbani mpaka unamkimbia, unasema Mama Sofia cheki na mtendaji. Alafu akikumixia familia utafanyaje? Maana unamwachia goli wazi. Unasema mama ndo ongee naye, mimi natoka kidogo, kuna mchango wa shule 20,000. Mnapiga 20,000 watu, mlikaa nao lini? Maana lazima wananchi ndio mkae kwenye mikutano yenu, mseme tunajenga shule ya bajeti gani na kiwango gani, na sisi tunaotakiwa kuchanga tuko wangapi? Waulizeni Maswali hayo wanaanza kutafuta mafiati, mnachanga hela huko, tunawakuta mafiati pale, wananunua maraya pale. Shilingi ngapi mnataka? Kumbe mchango wa shilingi 6,000. Hatukatai kujenga shule. Chadema tunasema tujenge shule watoto wetu wasome, lakini tunataka tunajenga shule ya namna gani? Mnalipa 20 kila kichwa, afu na choo hamna. Mnawachekelea hawa kina Pati, hawa wamejaza matumbo kama turubo hivi, utafikiri vipaa tena hivi. Brother, mtaona masera uhuru wenu mkiamua kukubali. Angekuwepo mtu wa Kiwira hapa Mwankenja, ningesema anyoshe kidole mumsikie jinsi ambavyo Kiwira imekomboka. Ilikuwa inapata tabu sana. Ni swala la kusema no. Ukijia kusema no, watawaelewa hawa serikali. Bahati Ndingo, wewe ulikuwa mbunge viti maalum, unauacha ubunge unasema nikasimame. Shukuru Chadema hatukukubali tuingie. Kama ungesimama na Ribe hapo ungekosa, maana umeacha ubunge unataka ubunge tena, eti wa kusimama. Utu tusichana utu. Ni kwa sababu tuligundua Chadema tumezira kwa sababu ya katiba. Sasa nimwambie Mheshimiwa Rais, ngoja nikae kwenye kamera hapa. Mheshimiwa Rais, naomba washauri wako wasikushauri vibaya. Ikupendeze, badilisha mswada ulioenda bungeni ambao unaenda kusomwa mara ya kwanza mwezi Januari. Hatuwezi kuendelea na wakurugenzi kuwa returning officer ambao wanaenda kutangaza au kusimamia chaguzi zetu. Tunataka baada ya Nyerere kuwa baba wa taifa, tunataka na wewe uwe mama wa taifa. Uache legacy, uache historia kwenye taifa hili. Hao washauri wako akina Mwigulu waulize ni nani ambaye hajashiba, akunyoshe kidole Ikulu aseme mimi sijashiba, niendelee kuwa na katiba mbovu kwa ajili ya kurudi bungeni. Taifa hili halikusajiliwa kwa jina la Chama cha Mapinduzi. Taifa hili ni la wote. Lazima utengeneze historia utakapoondoka madarakani, tukusifu na kukushukuru kwamba kweli alitokea rais mwanamke aliyebadilisha taifa hili. Hivi unang'ang'ania na Mission Town bungeni kwamba wakurugenzi wazidi kutangaza watu wa CCM. Kwa njia ipi ulionayo Mheshimiwa Rais? Kama kila bao tu unanunua milioni 10, kwa njia gani ambayo uko nayo? Nani unamuonea imani? Kwa sababu ukiwa rais unalipwa mpaka unakufa. Sasa shida iko wapi? Tengeneza taifa hili uwe na historia iliyo njema, kama ambavyo Nyerere hakuwa mlafi au binafsi, ndio maana alijengewa nyumba na jeshi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, nafikiri umenielewa. Sasa tuendelee. Mchungaji yoyote kanisani anahubiri Injili kwa watumishi wa Bwana, asipomtaja shetani kanisani na maovu yake, huyo mchungaji ni mchungaji nusu. Na sisi Chadema, shetani wetu katika maendeleo ya duniani ni Chama cha Mapinduzi. Tutakizungumza kwa rangi, tutakizungumza kwa matendo yao. Haiwezekani. Miaka 60 ya uhuru, Samia, mmekula matunda ya uhuru wachache katika taifa hili. Alikuwa anataja watoto wa viongozi ambao mpaka leo ni viongozi, lakini akamsahau wa Mizengo Kayanza Peter Pinda, mtoto wake pia ni mbunge na ni waziri vile vile. Wamekula matunda ya uhuru, wamekula na uhuru wenyewe. Maisha ni magumu, hakuna anayesikiliza. Mlisema umeme tutaenjoy mvua ikinyesha, hakuna zamu mjini tunapopata shida, na vibaka wanajua muda tu wa kukatika umeme, ukikatika wako kazini zaidi. Kuna mama mmoja Iringa, nilizungumza mkutano mmoja kule, na leo nitasema, nilikuomba Mheshimiwa Rais, na ninajua utanisikiliza jioni ya leo, kama sio wewe watumishi wako. Mama yule alipewa nyama ya swala bila kujua kauze kwenye soko kama hili. Wale watu wa TANAPA wakagundua yule nyama ni ya swala, wakamkamata yule mama wakamfikisha mahakamani.
Amefungwa au kuhukumiwa miaka 21 jela. Mama yule alipeleka kitoweo cha swara sokoni kuuza. Mama Samia, CAG amezungumza wezi wa taifa hili mafedha mengi. Wafunge hao, tunawajua kwa sura na majina. Usimfunge mama aliyekuwa anauza kapaja kaswara bila kujua. Unataka kuniambia mwanamke mwenzako anajua kuwinda sokoni? Unataka kusema hukumu ile ya Iringa yule mama hukuisikia? Mbona mikutano ya maandamano wanaopanga wakina Mwabukusi wakina Mdude Nyagali unasikia sekunde mbili nyingi? Kwa nini hukumu ya yule mama hujatengua kama rais? Ingekuwa inawezekana, Mungu ananisikia, niwe rais wa dakika 5 uone nitakavyorekebisha maozo ambao wewe usikii. Yule ni mwanamke mwenzako. Ungesikia hiyo hukumu, mtoe tena, mtengenezee bucha kubwa na ng'ombe unazopewa vizawadi zawadi humo pembeni, mpe ng'ombe hata 20 za kuanzia, kama ambavyo hukumu moja iliwahi kutokea Zambia. Mtoto mdogo alifungwa kana akapelekwa mahakamani na maaskari hawa wasioenda shule wala huruma hawana. Mtoto akaiba mkate kwenye duka lile kubwa, ma shopping center yale ya wenzetu kule Malawi. Akaita mkate mtoto, kumbe mama yake anampelekea nyumbani anaumwa. Wababa hao wavivu wa kazi wametelekeza familia, amemtelekeza mke na mtoto mmoja, akaiba mkate na mtoto huyo huyo kibaka kibaka akakamatwa, polisi wakafika wakamweka ndani siku 2 na ushahidi wa mkate, wakampeleka mahakamani. Walipompeleka mahakamani, hakimu akasema, jieleze wewe mtoto, kwa nini tusikufunge kwa kukamatwa na mkate wa wizi? Mtoto yule akaanza kama ifuatavyo: Mtukufu hakimu, ikupendeze, mimi kweli nimeiba mkate. Sababu za kuiba, mamangu mzazi ana siku ya 3 ajara na anaumwa sana kansa, amelala. Nikaona sina namna ya kumwokoa, japo najua mamangu atakufa, lakini akale japo mkate ambao nimeuiba. Hakimu yule aliposikiliza akasema, maskari mliomleta huyu mtoto kama alitoa maelezo polisi hamkumuelewa, fungeni mlango, yoyote aliyomo humo atoe dola 3,000 hapa, bila kutoa hela kumchangia huyu mtoto, na mfunga yeye. Na mimi hakimu naanza natoa dola 1,000. Haleluya. Mtoto aliondoka mahakamani tajiri, mama akapelekwa hospitali ya maana, akafunguliwa duka. Leo kimekuwa kielelezo. Mnaacha kuwafunga wahuni hao, wamepita bila kupingwa wenye viti. Mnaacha akina mama, mnachukua ushuru wa mazao, hata mpunga tu wa kula nyumbani mnaenda kuchukua buku, na hata Kigoma mnampeleka kwa mtendaji. Mpo tu hapa wanaume, mna akili hata kuwaza hamna, maoga. I say ilitakiwa ile sensa wote muhasiwe, tuone kama maandamano haya yanatokea hapa.